Pengine setup ya timu, ubora wa wapinzani pia, kitu gani ambacho pengine kinahitajika zaidi kutoka kwake na umuhimu, unaiona nafasi yake kwenda kuanza kikosini moja kwa moja kama atakuwa fit?
Mimi naona kama akiwa fit anaweza akaisaidia zaidi Yanga kwenye aspect zote mbili.
Okay.
Umeongea vizuri kwamba kimbinu na kiufundi. Ni mchezaji kwanza ambaye kimbinu anaweza kutimiza vizuri matakwa ya mwalimu katika mazingira ambayo ataambiwa afanye kitu gani, kwa sababu ya sifa binafsi ambazo anazimiliki. Sio kila mchezaji ambaye anacheza kwenye ile tatu ya mwisho ama nyuma ya mshambuliaji wale viungo watatu wa washambuliaji wa mwisho, itiezeza wa pembeni ama wa katikati, anaweza akawa na sifa za kuzuia zaidi, alafu pia awe na sifa ya kushambulia zaidi. Lakini ukija kwa Mzize, ana uwezo wa kukupa hiyo balance. Wakati fullback anashambuliwa, unaweza ukamuona Mzize yupo karibu naye kumsupport. Kwa hiyo hii ni sifa moja wapo ambayo inaweza ikamtofautisha moja kwa moja akicheza Chama hilo eneo, akicheza Pacome labda, akicheza mchezaji yoyote ambaye hana attributes za kiulinzi wakati anapohitajika kumsaidia fullback, kwa sababu tumeona mara nyingi Mzize anatumika wide. Kwa hiyo tunamuongelea kwenye engo ya upande wa pembeni wa Yanga endapo akicheza. Kwa hiyo balance itakuwa nzuri zaidi. Unajua ni ngumu sana kwenye mpira wa miguu kuzuia tukio la wawili kwa mmoja. Inatokea kuzuia. Yaani mtu mmoja kuzuia watu wawili, lakini pia itokea tukio moja kwenye nadhani ni EPL, mtu mmoja akaua move ya watu wanne. Lakini ni mara ngapi? Maana yake ni mara chache. Kwa hiyo kwenye mara chache inatokea hivyo, lakini endapo utakuwa na mtu ambaye kitaalamu ana uwezo wa kurudi mara kwa mara, maana yake atapunguza ile overloads ya eneo ambalo fullback yake anakuwa anashambuliwa. Maana yake anaweza akatengeneza mazingira ambayo fullback hatakuwa na fikra ya kuangalia mtu mwenye mpira, yeye anaweza akaangalia mtu ambaye anaweza kupasiwa mpira. Lakini kuna moment ambazo ikiwa 1 versus 2 situation, fullback anashindwa kwa kujua nimfuate mwenye mpira ama nikabe nafasi. Lakini akiwa na maamuzi ya kusema aende kwenye mpira, inawezekana mwenye mpira akaachia ule mpira kwenye njia na yule mchezaji ambaye anakimbia kwenye nafasi tayari amezidiwa. Lakini mnapokuwa wawili kwa wawili, maana yake kuna mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo anaweza akaenda kumkaba mwenye mpira, yule fullback akamzuia yule yule ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine anasubiria kupokea mpira.
Okay.
Move inakufa. Lakini kingine ambacho ni cha faida sana. Sasa hapo tumetoka kimbinu, twende kiufundi, anatusaidiaje?
Okay.
Ni mzuri sana kwenye ukokotaji wa mpira na kwa umbali mrefu. Anaweza akakimbia sana, afu kukokota mpira kwa kutumia miguu yote miwili, yani sanaa yake ambayo imeongezeka sana, football art. Yani ameweka ile sanaa ya kimpira ambayo yeye tunaiona ni tofauti na misimu mingine, kwa sababu sikuwahi kumuona akitumia mara nyingi mguu wa kushoto.
Okay.
Kwa hiyo ni faida ambayo inamchanganya opponent ambaye anamkaba, kwa sababu kwenye kubadilika haraka haraka kwa mguu wakati anafanya dribbling, fullback anashindwa kujua exactly anaenda kumkabaje. Ana faida hiyo. Lakini fuatilia Mzize namna ambavyo ameinufaisha Yanga kwenye magoli ya counter attack. Yaani hiyo ni silaha moja kubwa ambayo pia kiufundi inaweza kwenda kuwasaidia Yanga, kwa sababu ana huo ufundi ambao wakati timu imeshaporwa mpira akawa na uwezo wa kukota mpira, kuachia mpira mapema. Kama utakuwa na kumbukumbu, kuna magoli kama matatu ama mawili yeye na Chama ameshiriki kwenye counter attack.
Okay.
Kwa hiyo ni faida pia nzuri ambayo unaweza ukasema ni mpango kazi ambao kabla ya mbinu, lakini ufundi pia unahusika, kwa sababu lazima ukamilishe lile hitaji la timu kwenye tukio lolote ambalo goli linahitajika.
Haya.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.